Bana, unafahamu stori kubwa kwa hivi sasa kwa hapa nyumbani kwa wale ambao wanafuatilia football ni michuano ya CHAN ambayo imeanza rasmi siku ya jana, huku timu yetu ya taifa, Taifa Stars, ikiibuka na ushindi wa goli 2 dhidi ya Burkina Faso bana. Muziki pamoja na michezo ni vitu ambavyo vinakwenda sambamba, naweza nikasema hivyo cause sio ajabu kumuona mchezaji wa mpira wa miguu akifunga goli basi anashangilia kwa staili ambayo inapatikana kwenye muziki, lakini pia sio ajabu kumuona msanii ambaye anajihusisha na muziki akishiriki kwenye matukio mbalimbali ambayo yanahusisha michezo, special kwenye mpira wa miguu. So kwenye kuunganisha muziki pamoja na michezo, mpira wa miguu na kitu, I mean, mpira wa miguu ndio kitu ambacho nakizungumzia. On stage jana tuliweza kumshuhudia Vanny Boy wakati wa sherehe za ufunguzi, aliweza kuperform bana, na sio vitu vigeni kwake. Tumemwona Rayvanny na stadium ni kama wako sambamba kabisa, anajaza venue, anapiga show kwenye maviwanja na vitu vinaenda fresh kabisa. So Rayvanny aliweza kuperform track zake kadhaa kupitia ufunguzi wa michuano ya CHAN, lakini wakati huo Rayvanny akifanya hivyo kwenye CHAN, Burna Boy the African Giant over the week aliperform kwenye sherehe za ubingwa wa timu ya taifa ya Uingereza kwa upande wa wanawake ambao walishinda bana ubingwa wa Euro. So hii sio mara ya kwanza kwa Burna Boy kuweza kutokea kwenye events kama hii, same tu na ambavyo Vanny Boy anafanya, cause Burna Boy amekuwa akipata nafasi kwenye haya matukio makubwa sana ya kimichezo, na hii ni kwenye level za kidunia kabisa, naweza nikasema hivyo. Mwaka 2013 Burna Boy ametokea kwenye matukio makubwa ya kimichezo ikiwemo fainali ya UEFA Champions League, lakini pia Burna Boy mwaka huo huo alikuwa miongoni mwa wasanii watatu ambao waliperform kwenye NBA All-Star Game. Burna Boy mwaka huo huo 2023 akapata nafasi ya kuweza kuperform kwenye tuzo kubwa kabisa, I mean hafla ya ugawaji tuzo, na hizi ni tuzo kubwa kabisa za mpira wa miguu duniani zinafahamika kama Ballon d'Or. So Burna Boy was there na aliweza kuperform, lakini pia Burna Boy anaamini kwamba muziki ni lugha ya kidunia na huwa hatumii genre ya muziki katika kupima ubora wa kile ambacho anakifanya. So that's why yeye yuko na uwezo wa kutengeneza muziki kwenye genre mbalimbali. Anaamini kama tuna muziki mzuri basi utaweza kusikilizwa, haijalishi wangapi wanaelewa kile ambacho wewe unakizungumza kupitia wimbo wako.
For me, I don't believe in genres. It's like music is a universal language, man, and I speak that language very well. So it's not, to me, it's not a genre, it's a language. It's music language. So no matter what human language it comes in, the music language is always going to translate.
Is there
Yeah, that's Burna Boy bana akizungumza kuhusiana na kile ambacho yeye pia anakifanya kwenye muziki wake. Shout out to Burna Boy. I think wasanii wetu kibongobongo pia wanapaswa kutokea bana kwenye events kubwa kama hivi. The issue ni kukuza tu kile ambacho wanakifanya kwa ajili ya kuweza kukiuza kimataifa zaidi na tuweze kuwashuhudia kwenye viwanja vikubwa ama kwenye platform kubwa kama hizi ambazo Burna Boy amekuwa akitokea, na of course zinakuwa zinahusisha michezo. Shout out to Vanny Boy, amekuwa akifanya hivyo mara kadhaa, lakini pia kwa kile ambacho aliweza kukifanya jana, one more time shout out nyingi sana kwake.